Mitano. Asante. Ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Taifa na mjumbe wa kamati yetu, kamati kuu, Mpenzi Mary Pius Chatanda, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania Chama cha Mapinduzi mama yetu Zainab Hamis Shomari, lakini mjumbe wa kamati kuu, lakini mjumbe pia wa baraza letu hili kwa kipekee kabisa, na katibu mkuu mstaafu mama yetu Halima Mamuya. Lakini pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa mkoa wa CCM wa Kaskazini baba yangu Eid Ali Ame. Lakini nitambue uwepo huyu hakutambulishwa, lakini naomba nimtambue kwa sababu yuko nasi asubuhi ya leo, katibu wa CCM mkoa Abdallah Mwinyi Hassan, katibu wetu oye! Lakini natambua uwepo wa naibu spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, mama yetu kipenzi Mheshimiwa Mgeni Hassan. Natambua uwepo wa spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa nafasi yake kama kamisa wa sensa, mama yetu Anne Makinda. Asante sana kwa kufika. Lakini natambua uwepo wa ndugu yetu kipenzi huyu kijana shupavu, jeshi la Dokta. Umenyanyuka mwenyewe, unajitambua. Mkuu wa mkoa mwenyeji Ayub Mahmud, makofi mengi kwake. Ndugu mwenyekiti, nikiambiwa niseme maneno juu ya huyu kiongozi hayatatosha. Nadhani wajumbe ni mashahidi. Leo hii kuna jumuiya wanatafutana kwa jambo lililofanyika na UWT. Tumekaa kwenye hoteli ya kimataifa na kweli tunasema hii ni UWT speed ya 5G chini ya Chatanda na Shomari. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkuu wetu wa mkoa kwa kutusaidia kwenye kuandaa kikao chetu hiki ambacho kinakwenda kuonesha mfano ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini natambua uwepo wa wajumbe wa kamati yetu ya utekelezaji ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania na tunao hapa watoa mada mbalimbali. Tunaye Leila Mohamed Musa kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo. Tunampongeza sana Mheshimiwa Leila ambaye na yeye kwenye mada yake atatoa mafanikio ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ndani ya miaka mitatu kwenye sekta ya elimu. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Leila. Lakini pia tunaye Saif Kuchengo ambaye ametoka NBS, na ukiangalia ukumbi huu tumetengeneza ili waweze kutoa zile takwimu pale, wajumbe waweze kuziona, baraza waweze kuziona vizuri. Lakini yeye ataelezea takwimu na matumizi yake, lakini pia ataelezea matokeo ya sensa kwa kutumia ramani ili tuweze kujiona tuko wapi, na tukifanya mapambano ya kuhakikisha viongozi wetu wakuu wanarudi madarakani tujue tunajielekeza wapi. Lakini kama nilivyoelezea, watatugusia pia kidogo kuhusiana na ripoti iliyotolewa Jumamosi, iliyokabidhiwa Jumamosi iliyopita kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia tunaye Mwanaisha Molel kutoka PPRA, tumpigie na yeye makofi ya kutosha. Na yeye atajielekeza kwenye fursa kwa wanawake wajasiriamali na mfumo mpya wa ununuzi wa umma. Nadhani atajikita kwenye zile asilimia 30 ambazo zinaelekezwa kwenye makundi maalum wakiwemo wakina mama. Lakini mwisho tunaye mkurugenzi wa masuala ya afya ya mama na mtoto, yuko kule, tumpigie makofi Dr. Ahmad, na yeye yuko hapa, ataelezea kwa ufupi nini ambacho tunaweza kukifanya kwa kushirikiana na serikali katika kuhakikisha dira na malengo ya Mheshimiwa Rais katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 kwenye eneo hili la wanawake na watoto linatekelezwa kwa ufanisi. Ndugu mwenyekiti, ninaamini kuwa mada hizi zitakazowasilishwa na wakufunzi wetu zitakuwa chachu katika ujenzi na uimara wa jumuiya yetu ambayo itakuwa ya kupigiwa mfano. Mpaka hivi sasa, ndugu mwenyekiti, jumuiya hii ni ya kupigiwa mfano, lakini tunaamini baada ya mafunzo itatuongezea chachu na mwelekeo mzuri zaidi wa kuendelea kuwa jumuiya ya kupigiwa mfano. Mwisho, ndugu wajumbe, ninaomba na kuwasihi kuwa elimu hii tutakayoipata hapa itusaidie kuwaelimisha wanawake wengine katika maeneo tuliyotoka. Baada ya kusema haya, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!